Wananchi tuna furaha sana kukupokea.
Asante boss, mimi na misi nyumbani akuja kufanya kazi.
On trending sasa hivi ni story ya Tuisila Kisinda, nyota kutoka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye yuko pale Yanga akitokea RS Berkane. Ni nyota ambaye hivi karibuni amekuwa akizua mijadala kutokana na sakata lake na vitu kama hivyo. Tunafahamu siku ya jana shirikisho la soka hapa Tanzania TFF liliweza kukata utepe kuhusiana na nyota huyu wa zamani wa kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans, na hivi sasa amerejea ndani ya kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans kuendelea kuisongesha gurudumu la Young Africans. Na kitu kikubwa ni kwamba unafahamu goli lake la kwanza aliweza kulifunga. Hii ilikuwa ni Oktoba 25 ya mwaka 2020, Yanga akicheza na KMC katika ushindi wa 2-1, ndipo ambapo aliweka goli lake la kwanza la akiwa na Dar es Salaam Young Africans, na baadaye aliweza kuondoka na hivi sasa amerejea na sinema lake rasmi limeweza kutamatika, na watu wengi wameweka mitazamo yao kuhusiana na nyota huyu kuweza kurejeshwa tena ndani ya kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans na kuweza kuruhusiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Utafahamu mwanzoni kabisa Young Africans waliomba usajili wake uruhusiwe kutokana na kuachana na Kambole kutokana na sababu za majeraha, lakini shirikisho la soka Tanzania TFF liliweza kukataa na vitu kama hivyo, lakini hivi sasa shirikisho hili la soka Tanzania limeweza kuthibitisha kuweza kuruhusiwa kwa nyota huyu kuweza kutumikia ama kuwatumikia wananchi kwenye michezo mbalimbali ya ligi ya Tanzania na nje. Hivyo ndivyo ilivyo hivi sasa. Lakini mmoja kati ya mtu ambaye ametoa mtazamo wake ni mtangazaji wa Clouds FM, pia ameweza kutoa mtazamo wake, ameweza kuzungumza kuweza kusema kwamba shida imesharuhusiwa kushiriki mashindano, wacha litafute mzee huku Sumbawanga tumfunge miguu iwe mizito. Ndicho kilichobakia, hakuna namna. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza, akiweza kusema kwamba bana huyu jamaa hazuiliki na vitu kama hivi. Kwa hivyo naweze kumtafuta mzee, atafute namna gani ambavyo atamfunga kamba. Vipi kuhusiana na mtazamo wako Tuisila Kisinda, vipi nafasi ya Jesus Moloko? Tuisila Kisinda ataweza kufua dafu kwa mara nyingine ndani ya kikosi hichi, winga hatari na tishio kwenye ligi ya soka Tanzania? Tupe mtazamo wako hapo kuhusiana na urejeo rasmi wa Tuisila Kisinda, ataisaidiaje Yanga katika mashindano mbalimbali, kombe la FA, ligi kuu ya NBC, alikadhalika michuano ya Champions League ambayo tutafahamu siku ya tarehe 17 watacheza siku ya kesho, I mean, yes, watacheza dhidi ya kikosi cha Zalan kutoka pale South Sudan. Vipi ataisaidiaje Yanga katika michuano mbalimbali? Tuandikie hapo. Hii ni HTM News, tunakufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zinatokea hapa nyumbani na nje pia ya nyumbani Tanzania. Karibu sana popote pale ulipo.